Ambacho kitasaidia kuweka kesi kwenye mazingira ya kufanikiwa na kumtia nguvuni mtuhumiwa.
Mtangazaji, ninachowashauri, naishauri jamii au nawashauri wahanga wote wa vitendo vyote vya ukatili, vitu vya kuzingatia ni pamoja na kuripoti kwa wakati.
Okay.
Mfano tukio limetokea, waripoti kwa wakati, kwa sababu kuna vitendo vya ukatili vingine vinahitaji msaada wa haraka. Kwa mfano tukichukulia vitendo vya ubakaji, ulawiti au vipigo vile ambavyo vina madhara makubwa. Kwa mfano labda mtu kajeruhiwa, anahitaji msaada wa kitabibu wa kupata matibabu hospitali, anahitaji PF3.
Mm.
Waripoti kwa wakati. Mfano mtoto kafanyiwa kitendo cha ubakaji. Kitendo cha ubakaji kinahitaji msaada wa haraka. Mfano yule mtoto aliyebakwa anatakiwa kupatiwa matibabu. Na matibabu hayo tunaamini sisi ndani ya masaa 72 mtoto anakuwa salama anapopatiwa matibabu.
Sawa.
Sasa kama mtoto amebakwa na amechelewa kupatiwa matibabu ndani ya masaa 72, kuna uwezekano akawa mtoto aliyebakwa na amepata maambukizi. Kwa hiyo akichelewa ndani ya masaa 72, ina maana tayari huyu mtoto anakuwa yuko kwenye changamoto. Lakini akiwahi ndani ya yale masaa 72, huyu mtoto tunaamini anapatiwa matibabu na anakuwa salama, kwa sababu anapatiwa kinga zile za kumkinga kama amepata maambukizi kutoka kwa yule mtu aliyemfanyia ule ukatili wa kingono.
Okay.
Kwa hiyo ninachowaomba waripoti matukio kwa wakati ili tupate msaada na kupata ushahidi ule ambao unaweza ukamtia hatiani yule mtuhumiwa ambaye amefanya yale matukio.
Okay, na kwenye hilo la kutoa taarifa, kuna ile mtu mwingine limetokea tukio anasema sasa hapa inabidi kwanza labda nimuogeshe, nimwandae mtoto ama kalikwenda karudi. Haiwezi kuathiri pia ushahidi kwa maana ya namna ya kupata pia vielelezo kutoka kwenu ninyi akifika pale, au amchukue tu amlete tu hivyo mambo ya kuosha, kuogesha afanyike baadaye baada ya kuwa ameshafika kwenu.
Mambo ya kiupelelezi yana mambo mengi.
Mm.
Sisi tunaamini hata kama ukimwogesha, kama kuna tukio limefanyika, tunaweza tukapata ushahidi, lakini kwa kupata ushahidi ulio mzuri, tukio likitokea, haina haja ya kusema labda tumuogeshe mtoto, labda tusafishe, labda tumfanye nini.
Mm. Mm.
Unachukua hatua pale pale za haraka ili kuweza kupata msaada wa haraka na kuweza kupata ushahidi mzuri ambao unaenda kwenye kuleta matokeo mazuri ya hiyo kesi ambayo tunakuwa tunaifungua.
Okay. Sawa. Lakini pia kabla sijahama kwenda kwa mtaalam pale, unaweza ukawapa neno watu. Kuna mwingine anahisi hapa labda unazungumza tu kwamba lakini si nikifanya tu mambo yanaisha tu. Labda ikoje, sheria inasemaje, watu wanapigwa ndani miaka ama huwa ikoje? Kwa wale ambao mmekuwa mkiwapokea ama wakituhumiwa na wakifikishwa pale alafu mkaenda mahakamani ushahidi ukakubali, wanawaka miaka ama huwa ikoje?
Mimi ninachopenda ni niwaambie wanajamii wanaosikiliza naona redio, sheria zipo na sheria ipo, na wajue kabisa wanaofanya matukio wanachukuliwa hatua na wanafungwa.
Ndio. Mm.
Kufungwa miaka 30 maisha ni watu wanafungwa. Kwa hiyo wasifikiri kwamba hayo matukio wanaoyafanya kwamba wako salama, hawako salama. Ikiwezekana waache kufanya hayo matukio, wajue kwamba sheria ipo na watu wanachukuliwa hatua. Hilo ndio ninalopenda kuambia.
Kwa hiyo mtu asije akazuga akajua kwamba mimi sio rahisi kufungwa, labda kule afande rafiki yangu na nini, akajua kwamba labda huko atalelewa, huko hakuna cha urafiki wala nini, kazi kazi.
Kesi zinafunguliwa na watu wanahukumiwa. Wajue kabisa kesi zinafunguliwa na watu wanahukumiwa kwenye hivyo vitendo vya ukatili wanavyovifanya, aidha kwa watoto au kwa watu wazima.